Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Ni The Weekend Update episode 6 nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiong'o.
Yeah. Alafu unajua issue ya leo inabidi jo tuanze tu chap chap.
Mm.
Mr. Rapture, on Friday tulikuwa na Mr. Ian kwa live ya IkoNini.
Mm.
Na alibaki ametupatia story moja kali sana. So nikasema wacha leo tuanze kubonga juu ya something called picking girls in the club. Nacheki.
Mm.
Cause mi watu wananijua, mi ni Mkristo, so kama Mkristo sijaipatikana kwa club nikipick girls.
Yeah.
Lakini najua nyinyi wawili ni Wahibrania, unajua eh? Nyinyi ni watu wale eh?
Lakini umepatikana ukidrop.
Dropping ni noma you guy.
Shida ni hivi, nyinyi Wahibrania wawili kuna vile mnaweza baki mmejipata ahera, yani ama Jehanam.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa before tubonge juu ya Jehanam, wacha jo tubonge juu ya picking girls in the club jo. So okay, mi reason moja I guess ile sijai pick girls in the club, the fact si wakagi.
Mm. Mm. Yeah.
Jo kama hauwaki, ni hard sana ku, unajua like kwenda tu kwa club uko sober, unaangalia madem alafu anze kwa unakaa creepy, nacheki.
Mm.
So mi sitaki kuwa creepy. So miwaga ni mtu ukikaa mtu ashainiona na dem kwa club, ilikuwa tulikuwa tumetoana pahali pamoja tukaenda pamoja, but not ati mimi nimeenda kutafuta huko.
Okay. Yeah.
Yeah, but sasa wacha tuanze na Ian, experience yako hapa. Hiyo story ingine tunaikujia, lakini let's start with softer stuff.
Ilikuwa like 7 years back.
Yeah.
Mi niko na beshte yangu hapo.
Yeah.
Ananiambia, ni beshte yangu babi.
Yeah.
He needed to blow some steam off.
Yeah.
Saa mi hata sikuwa na understand steam ni nini.
Yeah.
Tukaenda kuiblow.
Mm.
Kumbe ni tao, tuko Betis.
Yeah.
Amecheki dem, cute chick.
Mm. Yeah.
Cute chick by then.
Yeah.
Kamu approach, cross over to what? Can you join us?
Yeah.
Of course, hapo mimi sitaki, juu najua budget inaenda kuharibika any moment.
Yeah.
Like this lady doesn't understand the struggle.
Yeah. Racho, unasikia?
We are ballers on a budget.
Broke dudes in the club.
Broke dudes.
We are balling on a budget.
Yeah.
Why are you joining tables?
Yeah. So nini ka happen?
Nini, majina zake nini?
Yeah.
Nito Ian the legend.
Yeah. Nini jo, unajua saizi unaweza kuwhisper.
Akakam, so
We don't want you to whisper. Just use your normal voice, dude. Yeah. We need you to be vocal. We need to hear you.
Mm.
Yeah.
so
Yeah.
dem akakam, tukahava, akabaiwa nini guarana zake mbili.
Mm.
Tukaishia the next pub, inaitwa ni Club 64th, but then ilikuwa Betty's.
Mm. Mm. Mm.
Huko akaanza kuchana na akaanza kusmoke.
Yeah.
Eh.
Niko like, eh?
Eh.
I'm going like, sikia hiyo.
Hizo ni gani?
Vile ilianza kuchana na kugo, nini Israel's go like, where did the lady go?
Eh.
Now we just have this.
Ai.
Ay, ay, ay. Eh.
Yeah.
Gidhaa ikaenda.
Mm.
Mm.
So he had to bounce kurudi home.
Mm.
Kapitia West kwa liquor store.
Yeah. Mm.
Dem bado yuko na sisi.
Yeah.
Ai, nishaanza kushangaa like, ai, deal yao ni gani?
Mm. Yeah.
As in,
Yeah.
alikuwa hard to get.
Bado anachana.
Mm.
Hii time yote bado anachana na ana sip on liquor.
Yeah, ako sawa. Ako sawa. Yes, alikuwa hard to get.
Yeah.
Sasa yeye anaanza kuwa hard to get rid of.
Eh.
Tukaanza safari ya kwenda mtaani.
Ay, ay, ay.
Lakini kalikuwa kasupu ama alikuwa?
Mm.
Alikuwa msupu.
Yeah.
But sasa hii zile vitu wanafanya ina expose vitu zingine.
Mm. Mm.
Najua kuna tabia mpaka unaangalia viatu.
Yeah.
Nikifanya kitu kingine unaangalia mkono.
Mm.
Unaona ka mark fulani ka either ni panga ilikuwa imepitia hapo, kuna stitches kadhaa.
Yeah. Mm. Huyu ni msupu mgani jolko?
Ni msua.
Yeah, wasikia? Ana block panga na mkono.
Eh, jo.
Yeah.
Ashaanza za ovyo, tuko kwa gari.
Yeah.
Ay, ay, ay.
Tunaelekea hizo side za home Kabete.
Yeah.
Anza kusema like anaweza soma palms, mkono ya nini, palm mkono, I predict your future.
Mm. Yeah. Yeah.
Ashaanza kwa mganga.
Yeah. Akasoma yako akakwambia you're getting late.
You're getting laid this morning.
Hiyo time hata sikumpatia mkono.
Yeah.
Hiyo time trust yangu inaenda ikishuka as we go.
Yeah.
Giza inaenda ikipotea.
Yeah.
Kale ka mwangaza ka kwanza kwanza hivi.
Kale kajua ka sunrise.
Ina kana mtandika kana muongezea miaka.
Kanamtandika. Yeah. Ni vampire.
Naona hata hana jino moja.
Yeah. Ati jua ndio inamuexpose mpaka age.
That was a vampire.
Yeah, ile ngoma yenye ya vampire inaendanga ajili ya reggae.
Vampire.
Gani hiyo?
Kuna kuwaga na reggae fulani ya vampire.
Ah. Mm.
She must be
Yes, sijui.
Mm.
a
Yeah, she must be a
Mm.
vampire.
vampire.
Must be an informer.
She must be a eh.
Sa hiyo time
Want me to suffer.
amemanage
Mm.
Mm.
kuget kila mtu uncomfortable kwa gari.
Yeah. Yeah, yeah.
Mi hapo nyuma tuko na beshte yangu, mabeshte wangu wawili, alikuwa amekaa katikati yetu.
Mm. Mm.
Aliuliza, so you guys, who's with me?
Hey, you guys unasikia hiyo?
Mm.
Who's with me?
Mm.
Tulijifanya tume black out.
Eh.
Hatujasikia hiyo.
Guy, who are you rolling with? Nasikia hiyo like dema hajali.
Ndio nasikia jo.
Ni chagueni
Ako busy.
Eh?
who's with me.
Eh.
Yeah.
Ako busy.
Lakini akukosagi one thirsty dude. Yeah.
Ah, hiyo haijawahi kosa you guy.
So this thirsty dude amefika.
Yeah, mmoja wenyu. Mm.
Of course mwenye alimwambia a crossover.
Mm.
Tulimwambia ndio na cross na yeye.
Yeah.
Hmm?
Sasa unajua tukamshow ile route, atatudrop sisi wa kwanza amalizie naye na yeye.
Wakaenda. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kufika tu mtaani kuweka simu flight mode.
Yeah.
Hataki kusumbuliwa.
Mm.
Kuamkia jamaa ananiambia bado hajaenda. That's ni hiyo siku, that was on a Monday now.
Yeah.
6 jioni.
Mm.
Napatana na yeye ati ameendea safu.
She's moved in.
He has moved in.
Yeah.
Na kona sweatpants zake.
Eish.
Yeah. You ain't hitting this for free. You paying rent. Yeah.
Alitoka up after the second day.
Yeah.
Yeah.
Now at least your dude got laid.
Mm.
Ay. Z, I don't know.
Mm. Hiyo ndio the goal jo.
I don't know. So, hey,
Mm-hmm.
Mm.
you guys, I ain't picking anybody.
Mm.
At least your dude scored, jo.
Ah. Ah, hiyo ndio the goal jo. Unajua hapa nje kuna shida jo.
Alafu Rapture, ushai notice story zote za Ian za kwa my friend.
Eh, my friend jo.
Okay.
My friend jo.
Ni my friend.
Hey, lazima protect jo you guy. Unajua hii kitu itakuja kuonekana na tuto wetu wake nimwambie babani aje.
What did he used to do?
What did Hey, hey, jo.
He used to live reckless.
Hey, so My friend you guy.
So Rapture wewe.
Acha nianzie hapo hivyo ndio
Yeah.
Ati pia your friend.
isije ka
Yeah.
This.
Yeah.
pia hiyo story ya kupick vampire kwa club.
Yeah, yeah.
Kuna raya pia beshte yangu ishaipick vampire.
Mm, mm. Yeah, yeah. Nearly happened.
Hii raya ni tuseme tu ni kama wewe, lakini saa difference ni ati hiyo inakulaga veve.
Yeah.
So ajaenda club akiwa idle kabisa kabisa, atumii drugs.
Mm. Yeah, yeah.
Ako veve jo.
Mm.
Kumbe jo hiyo area kuna dem fulani, unajua hiyo club ilikuwa na zile lights.
Mm.
Unajua zile ikipiga nguo ya white na ina shine kiraya jo.
Mm. Yeah. Yeah, yeah. Mm.
Sasa kuna dem amekaa pale jo, amevaa white na shine jo kiraya.
Mm.
Raya inakula veve haina amani.
You have to get lucky tonight.
Alafu si unajua vile wanaume uaga.
Mm, mm.
Ile uki unataka dem hutaki story na mabeshte.
Yeah.
Tunamwambia mwafu ni aje, kumbe uko una size.
Mm. Yeah, yeah.
Kumbe huyu dem pia na yeye pia ana size raya.
Yeah.
Sababu inakaa hiyo club, raya za hapo zilikuwa zinammezea. Si ndio hatujui jo. Si ndio the new catch.
Yeah.
Si ndio hatujui ni aje.
Yeah. Yeah.
Kidogo kidogo ishaita huo dem, wakuje wakae kwa meza moja.
Mm. Mm.
Si tukatengwa.
Yeah.
Immediately jo.
Mm.
Wakachukua akona hapo hivyo.
Mm.
Si tumetengwa. Tunajaribu kuambia raya ni aje, awe nini jo?
Mm.
Si unaona niko na msupa, nini tunasumbuana jo?
Yeah.
Sasa hiyo amekunja msupa mbaya. Sasa hiyo lights zinafanya jua anakaa jo ni msafi mbaya.
Yeah.
Na hii raya unajua ikunywagi pombe.
Yeah.
Kidogo kidogo malavidavi tukaona ni kama lips zimeanza kukaribiana. You guy.
Yeah.
Lips zinakaribiana jo you guy jo.
Yeah.
Na usao jo hii raya iko veve jo.
Yeah.
Ikaenda choo ikatema ikaoga mdomo. Unajua hapa ni noma.
Ready to kill her.
Ready to
Unajua jamaa akiosha uso ni hivyo.
Ready to make out.
Jo. Jo. Kumbe ule manzi anaoshia mdomo jo you guy. Akona mwaka hajaiosha mdomo jo you guy.
Ati mwaka.
Jo ni manzi ako na gum jo kwa mfuko. Raya.
Oh, nika story ya Ian.
Jo, si ndio jo?
Lakini tutakam back to Ian. Wacha tusikie hii yako. Yeah.
Jo, kumbe ni hao manzi wa tao jo. Anatafuta mahali pa kulala jo. Ila yeye jo iko na one bedroom jo. Alafu ilifungua roho jo, niko na one bedroom. Akaingia tu box hapo hapo. Sasa unajua kiss zikitembea, udema mvuta gamu. Ila yeye anazidi kulewa jo.
Oh.
Tunashindwa jo nini ni jo, ila yeye na BF funny.
The more zina make out, the more iko.
Jo, wanameka out hapo. Alafu wa mabouncer washajua huu manzi poa. Anambia haina noma mzee.
Mjibambe.
Mnaweza toka mwishi. Mabouncer pia wataka.
Kachoko.
Kachoko jo. Kumbe kakona gam jo kwa mfuko jo ya raya jo.
Yeah.
Kanaipiga chini ya maji kanalewa. Alafu kana kisi raya.
Oh.
Haya.
Ile inazidi kulewa na gam jo.
Raia iko in a toxic relationship.
Jo. Alafu kitu moja ilikuwa funny ni huo dem alikuwa anaweka hiyo gum kwa mfuko. So je ilikuwa inamwagika kwa mfuko jo keraya jo. Ilikuwa inamwagika kwa mfuko alafu bado ilikuwa imemwagika kwa trouser kidogo sababu anajaribu kuficha hii raya, anatumia hii drug.
Yeah.
Na hii raya pia ijamezea jo. Ijamezea jo ni manzi anatafuta mahali pa kulala jo you guy jo.
Yeah.
Dem ako na macoins kwa mfuko lakini hazishake jo. Kumbe zimeshikana na gum jo kwa mfuko jo.
Oh.
Raya zinashindwa nini?
Damn.
You guy jo.
Yeah, 'cause hii story yako so inaonyesha ni kitu common, 'cause hata reason fanya tunaponga juu ya picking girls in the club, kuna story hii analitupatia about his friend. Najua his friend. So his friend went to a club. Ian, tupatie hiyo story jo. Tupatie tu tena kwa sababu kuwatch live.
Sasa this a friend of to my friend.
Yeah. Yeah, unacheki saizi. Last time ilikuwa his friend, saizi ni a friend to his friend.
Nimesikia? Nimesikia jo.
You guy, let's just stick to it, your friend.
Haina.
Wacha tusipeleke mbali sana.
My friend
Yes.
Yeah.
ilikuwa na Sunday.
Yeah.
I think hii kitu ni Sundays.
Yeah.
Wameenda reggae jam session. Jamaa anashangitiwa tu pale kwa dance floor. Kaona I can't take it anymore. Let's take you home. Akaisha mtaani.
Na mtu alikuwa na shangiti, alikuwa na tudescribe vile mtu ana shangiti alikuwa anakaa. What was she wearing? Juu na chini.
No, she
You guy unataka all the details.
no, like the dress code itakuja
We want the details.
Eh?
baadaye.
Yeah.
Jolly mbamba tu ni dem tu ameona kwa club, lonely.
Yeah.
Akamuapproach nini.
Yeah.
Alafu najua design za raia ku approach them kwa club. Si ati if you want to pick up someone from a dance floor, unaweza pick msee kwa table na unaweza pick msee kwa dance floor. Kwa dance floor dudes za Kenya, they don't know how to open up.
Yeah.
So una dance alafu una feel tu msee ako nyuma yako. Anakaribia tu, then amekushika waist, sijui nini, anaanza kuwhisper hizo vitu kwa masikio. Then mnaenda kwa nini, mnaenda kwa counter, unamshikia drink, unamuuliza alikuwa amekaa wapi, then you get to know each other.
Yeah.
And I think that's how it went.
Yeah.
Ikambamba, kamsha by then ataka kuishia, tunaweza ishia tumalizie kwangu. There's that old trick. We have some more drinks in the house.
Yeah.
So raia first part ni asubuhi, walikuwa na tushow.
Yeah.
Story saa inaanza akiamka. Kona huyu dem. Dem anamuamsha.
Yeah.
Anamwambia ni aje, mimi nataka kuishia.
Dem ndiye anataka kuishia. Yeah.
Sasa ni maasubuhi. Anamwambia sawa. Katoka kwa bed, kaishia kafunga mlango. Ai, but aka notice dem ako barefoot.
Yeah.
Hey, kwani uko na viatu ni?
Yeah.
Mwambia, oh. Kakarudi kwa bedroom, kakaenda chini ya bed, kakatoa chupa ya glue. Akamwambia it was nice.
Yani you guys, yani
Na hapo ndio friend yangu alijua.
You guys, you're sticking your things into anything. You guys, like,
Ai.
Guys, sijui kama ushaika unajua
you guys, you need Jesus.
Ile inaitwa Kuchokora chokora.
Yeah.
Eh?
Sijui kama ushaifika mahali jo you guy ukakosa options jo.
Mm.
Yeah. Pia wewe ushai.
Ai.
Ah, zi, my friend, you guy, cheza chini eh.
Your friends.
Ni my friends.
Options aje.
Eh. Yani unajua kitu inanibamba ni it's always your friends.
Eh. Eh.
It's never you guys.
Eh.
Lakini acha, unajua kitu inanijazz na hizi story zenyu.
Mm. Mm.
Hakuna vile unaweza niambia chokosh
Eh.
Mm.
hata chapwe na light gani, you won't notice. First of all, nywele.
Mm.
Wote waga na nywele. Kuna vile nywele ijaoshwa for long, inakuwaga tu ngumu,
Mm. Mm.
Mm.
imeshikana.
Mm.
Si matuta, si nini. That's number one.
Mm.
Lips za gum hazitakuwa kama lips zimepatana na lip gloss.
Mm. Mm.
Kuna vile zitakuwa zimekauka design hivi hivi. Alafu kwa club mna dance na mtu ana viatu, hata kama umelewa juu you get to notice jo hapa hakuna viatu.
Ah, kunotice. Ni unajua you guy nikisema club, si hizi clubs si unaona K1.
You guy ni hanga. Hanga jo.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Ni hizi club za mtaani.
Yeah.
Hizo maluminous whatever, sijui nini, ziko congested.
Mm. Oxygen. Mm.
Eh? Hata ujuange hata nini mahali una step, wacha kuona msee amevaa nini.
Yeah. Alafu unajua ingine, at least uka best yako ile time ulikuwa na make love na udem.
Yeah.
Unajua?
Mm.
Mm.
So unajua kuna ile time unaweza like I want doggy.
Mm.
Unajua ukiambia Chokosh I want doggy, niko sure atakuwa what?
Mm.
Nataka ile style ya ubwa. Hapo ndio akisema nataka ile style ya ubwa.
Jesus.
Unaniita ubwa?
Unajua?
Hiyo time akisema nataka style ya ubwa, hiyo ni time, hiyo ni cue yako ya
Eh.
Unajua?
sober up.
Eh.
Unajua this is not, yeah, this is not a normal chile, you guy.
Eh.
To snap out of it.
Eh.
Ay.
Lakini yeye after style ya ubwa.
Mm.
Unajua lili ukipata dem kama huyo, unakuwa umeendea dem safi, si ndio? A nice, neat girl and stuff.
Yeah.
So ukichapa na hiyo ni pungent.
Yeah.
Eh? It's their bad day.
Yeah. Yeah.
Eh? So kama uko na chokosh na amekupatia style ya mbwa na hujafeel anything, it's also their bad day.
Yeah. Yeah, because iko na style ya umbwa ama ile time ambayo unataka missionary.
Mm. Mm. Mm.
Kwambia mupenda missionary. Alafu, unajua pia mimi dhogota missionary walikuwa wanataka kuniadopt. Hii time yote buda, like this, there has to be a sign. Hakuna vile unaweza niambia
Eh.
Uko intoxicated.
umeenda na chokosh uko sijaiwaka, but still I'm thinking at some point there has to be hints.
Eh. You guy unajua kitu moja uelewi jo, kama umelewa.
Aye.
Come, everything is nice.
Wacha sasa nikwambie you guy, unaona ni kama unajaribu kuenjoy raha za kawaida zenye zimeona maneno kwa club.
Everything seems nice.
You guys saa zile umelewa vizuri you guy.
Like your friends, like your
Hata awe na macho moja jo, unaona ni kama anakupigia signal jo. Unamwambia imetosha, acha kunifinyia macho tena. Sasa hiyo uko gauge jo you guy. Mbona unachukulia ni kama uko sober? Si ati uko sober. Unaona kama hizo dentiana anasema you guy.
Hauzioni?
Hauoni hata kidogo jo.
Yeah.
Hauioni, unaona ni kama vein jo. You know dem ako na vein hapa kiraya.
Ako veini.
Anakwambia hiyo ni vein.
Ako veini.
Sasa raya zenye ziko kando yako ndio zinaona mwafa ameamuaje leo.
Yeah. Alafu ile time ukimuuliza hiyo vein iko wapi, pia anakuuliza, I, it's yours vein too. Yeah, yes, you're about
Okay. My story.
Alafu unajua kitu moja funny ni ukitoka. Soja kila club inakuga na raia kwa mlango.
Yeah.
Tuseme ni kama Uochi amekaa nje kwa au waga wanajua huu dem vizuri. Wewe tu ndio mjui sababu uko maji.
Yeah.
Wanajua dem mpaka mahali gunia yake ya kulala iko. Naomba utachukua gunia ama utaenda tu hivyo sababu unajua sasa hii sitaki kesi
Hii time yote usoba rap.
Jo, au sober up jo. Unafikiria ni hoka. Anakwambia acha nichukue gunia. Unamwambia chukua chukua twende. Guy jo amekuja na gunia mpaka kwa keja. Mkikosana unapata amelala hapo nje kwa ploti juu amezoea kulala.
Amefind a new spot.
Find a new spot hapo hivyo kiraya unamlenga jo. Anasema mimi nilikuwa na Mwafrika jana hata kama ameniacha jo kiraya na ako nje ya ploti.
Wow.
Mm.
Alafu hiyo jo, how are you supposed to face your neighbors?
Eh?
Unafaa kuface aje neighbors wako? Alafu kuena kademu ulikuwa menoki kwa hiyo block.
No, you don't face them.
Kameona jo ulitokea na chokosh.
Eh.
You guy, that's not enough reason kuacha liquor, then I don't know.
Mm.
There enough reason kuacha pombe.
Ah, unamwambianga tu ni tei. Mi, okay, my story.
Mm.
Mi nishaicheki ni tulikuwa na
Yes. Your friend.
Mm.
no, this is me.
Yeah, okay. Yeah.
This is me.
Yeah.
Tuko place na best yangu anaitwa Sami huko mtaani.
Yeah.
Ai, nimeona dem msupa.
Yeah.
Msupa. As in I've never, mi sikuwa na understand.
Mm, mm.
Msi anawezaje hivi hivi.
Mm.
You know, on such a day.
Mm. Mm.
Namwambia nilimpressure tukaenda hadi kwao.
Mm.
Sio niko gauge mbaya kwa kitchen. Namwambia ni aje gotia aunties wake kuliko na event kwao. Nataka ule.
Huo dem sasa. Yeah.
Na mpoint sasa ule washanga nini mbaya na huyu msee.
Mm.
Nataka ule. Beshte yangu amejam na mimi.
Mm.
Amejam. Sasa hiyo nimechukua ile mzinga tulikuwa nayo kwa meza.
Mm.
Nimeificha kwa jacket. Namwambia tukunywe mpaka tuende udem. There's such guts.
Mm.
Nikaanza kupuke na nini, so I had to go home.
Mm. Yeah.
Na udem akakujua na mabeshte wake.
Mm.
So I gave up. Nikaona tena unajua ukiwa tei, you're not that active.
Yeah, yeah, yeah.
Following morning naamshwa, mbwa hii.
Mm. Na pesa zako.
Na huyu beshte, amka.
Yeah, yeah, yeah.
Naambia, ni mbaya.
Mm.
Wewe tutaonana.
Yeah.
Kamwambia, mimi nakumbuka kuna kwa nipata message.
Yeah.
No, nice to meet you too.
Yeah.
Kaenda place ingine hapo kutoa lock, ukiwa na hangi masoda tu, don't even feel like alcohol.
Mm. Yeah, yeah.
Nabonga niambia, unajua ule? Namwambia ni nini?
Mm.
Sio ndio mlikuwa naye jana?
Mm.
Sijawahi ona dem amechapa hivi. Sijawahi. Sasa shida ni she's picking up from where we left.
Mm. Oh, oh. Wow.
So nimekaa kwa spot yangu, amekaa nikalia kwa lap.
Mm. Yeah.
I'm like, who's this?
Damn. Lakini najua nikicome back to nyi wawili and the way you the two of you dated chokoras.
Mm.
Okay, now like you got okay.
You guy, si dating jo, you guy jo. Wacha tuambie raya za kawaida.
See, the way you guys slept with chokoras. Now, what I'm wondering is, hii time mlikuwa mna have that lovey-dovey time, mlikuwa mna lick earlobes jo like yeah, you know,
You
Okay.
yeah.
guy, sijui kama unajua the situation.
When the last time you showered, like,
You guy, unajua, wacha niseme tu yani, unajua sana sana hii ni kitu maboyo wanakuwaga nayo.
yeah. Mm. Mm, mm.
Ukiona kitu yenye inachoma vizuri, watakwambia after the mission is complete.
Mm. Yeah.
Watakwambia mwafu jo, tulikuwa tumeona ni choko lakini tukaona hakuna juu kila raya yenye inajaribu kukwambia kitu
Tuko maybe.
Mm.
unaona ni kama inataka udem jo.
Hautaki?
Ni nini jo mzee, unataka dem yangu nini?
Yeah.
Alafu sasa pia usikubali babe. You get So unapata wanaume wote waga wanakuchorea jo.
Yeah.
Nakwambia mwafu tuonane kesho nini? Wazito jo, acha umemkunja kwa stairs.
Yeah.
Tubame tumefurahia, umelipa bill.
At least gunia zimetoka kwa club.
Jo gunia zimetoka jo kwa club jo.
Yeah.
So hii situation inakuja kwa sababu ya mabeshte.
Mm.
Juu unajua warning, msee kupatia warning, hakuna mwanaume huchukua poa.
Mm.
Unaona jo ni kama ako na maneno na demu yako.
Yeah, yeah. Mm.
So most of the time ndio end up na manzika huyo, inakuwaga ni sababu mabeshte wanaogopa kukuambia jo.
Mm. Yeah.
Juu inaweza baki hata ni wojo. Unajua watu pigania choko sio. Watu pigania choko sio.
Yeah, you're trying to take my chile. Yeah.
Sababu
Lakini unajua place za kwa noma ni nini?
Mm.
Ukwenaka kachoko alafu now the real street boyfriend atoke.
Mm.
Ayo dem iko from the streets.
Mm.
The real street boyfriend akitokea, au unaweza kubali.
Ah.
Hata unaweza sober up.
Sasa unajua hapo lazima ukuwe sober jo immediately jo, you guy jo.
Yeah.
Juu unajua huyo sasa anakujaga kama amejiami. Unajua machoko wanakuwaga baka na dogi.
Yeah. Oh.
Wanakuwaga na dogi. Machoko wengi wanakuwaga na dogi.
Yeah.
Ndio sasa ile Umelala kwa gunia keraya as in protection jo.
Yeah.
Unapata raya jo inje jo na dogi jo.
Yeah.
Monica ni nini unaenda wapi? Unajaribu kuambia huyo wochi, ni nini hao parking boys wanasumbua watu?
Eh.
Mwambia huyo ni pipi yake bro.
Eh.
Jo, sasa unajua sasa hiyo uko pale hivyo tao katikati, unaambia unanyang'anyana bibi jo na ni machokoshi wawili jo.
Alafu eh.
Huyu ananyang'anya watu bibi jo na ni machokoshi wawili.
Eh. Ile kitu za kwa fani unasema chokosha na dogi. Wala ile dogi style utapata ni hii tu. Hii tu ndio dogi style utapata leo jo. Unajua kanaendaje jo.
Yes, but it's okay.
Jo.
It's okay.
Yeah. Lakini wajua vile mi nimwambia, mi mtu akiniuliza my opinion about you two guys, you two guys are brave. Unajua like to use such a platform to say that you slept in the street Chile. You guys are strong.
You guy,
Keep hanging. Keep hanging on there, you guys.
unajua life mtu ajuagi kesho yo, you guy.
Yeah. You just
When life gives you lemons.
Na unajua kuna vile yani kama mwanaume unaweza kaa keraya mpaka uone anything goes jo, you guy.
Yeah.
Anything goes jo.
Okay. That's what you tell. That's what you tell yourself, you guy.
No, nasema yani vile mabeshte uniambia.
Your friends. Wacha tukitoka kwa story ya your friends, wacha tuka kwa story fulani. Sijui msha register details zenyu za Safaricom. Phone zinafaa kudeactivatiwa this week, si ndio?
No, wait.
15th ama? Ilikuwa October 15th, I think.
It was on when? No, it was on Wednesday. Yeah.
Yeah.
Wednesday, najaribu kucall the whole day from morning.
Yeah. Ah.
No, Tuesday. Kucall iko na hiyo ad.
Yeah.
Your line has not been registered. Please register and continue with the name. No, Safaricom.
Yeah.
Then continues with the call.
Yeah. Itakuwa October 15th ndio deadline.
So later that day, no, the following day, I had to keep up with that bullshit on Tuesday.
That's Saturday. Yeah. Yeah.
On Wednesday now, niko super. Kuna vitu nafaa kuchukua kwa hao.
Yeah.
I'm trying to call. Of course, inaanza hiyo ad. Your line has not been registered. Blah, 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 blah.
Yeah.
Then inakata. I proceed to nini?
The main.
Yes.
Oh, okay.
Try tena.
Yeah.
Haifanyi. I have two Safaricom lines. Use the other one. Same bullshit. I couldn't make calls. I couldn't. And I'm there like, deadline ni 15th. Why are you shutting my line?
Yeah.
Yeah.
So haukuwa umeregister, na vile kuregister ni rahisi. Si ni simu tu.
Sa hiyo time nikauliza because I actually thought like walikuwa niambia visit your M-Pesa agent, but raia za mtaani za M-Pesa nini, they'll be like, ah, si hatufanyagi hiyo kitu.
Yeah.
Hiyo time like that mass registration yenye walikuwa wameweka, then deadline ikapushiwa, guys walikuwa na kataa hizi raia za M-Pesa.
Yeah. Yeah.
So now ndio nikachanuliwa na beshte yangu Jack, akaniambia ni aje, siuende tu mtaani uclick kwa hiyo nini, kwa hiyo message, kama kutumia link and upload your ID back and nini. Yeah, so nikaenda like 2 minutes, that was it.
Yeah. Oh, so saizi uko sawa?
I'm fine.
Oh, na hii raya ya kawaida? Cause mi wacha tu niambie wasee hata kaa kabla ni mi nilisha register. I think line yangu ya Safaricom. Siko sure kama Airtel lisha nini, na need kucheck Airtel yangu, but Airtel niligetigi much later and I had to give my ID and everything, so I'm assuming nini, but kasi hivyo pia Airtel nitaishughulikia chap chap, but sasa sijui you guy.
Mi niliregister juzi, lakini yangu ilikuwa imetokana na vile ile kitu nilijionea.
Eh. Eh. Eh.
Hoja nilikuwa sija register.
Eh.
Nilienda kubaia mkidi ka line.
Eh. Eh.
Sasa unajua ukibuy line, kama unabaia mtoi anatumia ID yako, so anatumia details za ID jo.
Eh. Eh.
Kwenda kuregister you guy jo, napata ile line yangu si yangu jo, iko registered na raya fulani because ukienda kubuy line
Yeah.
What?
lazima hizo details wakishaeka utaletewa confirmation message kwa primary number ile sasa yangu ndio uactivate line ya hii ingine yenye unabuy. You guy ananiambia, hey, tumetuma message kwa hiyo line activate. Namwambia sijaona message jo. Kidogo kidogo isha kuwa accepted. Nikaambiwa kuna mtu anatumia line ya Akasema mtu gani eh?
On the other end. Mm.
Yeah.
Akasema mtu mgani anatumia line yangu? Sasa roho ikaanza kupiga jo. Nauliza, Francis. Francis amekubali.
Yeah.
Amekubali. You guy, nikaanza kupiga roho jo.
Yeah.
Nilikuwa na katao kwa M-Pesa. Nikamwambia kwanza toa hiyo, toa hiyo kwanza. Withdraw kwanza kwa M-Pesa jo, you guy.
Then proceed.
Ile Francis aka-approve hiyo withdrawal.
You guy, Jo.
Eh.
Sasa hii raya yenye iko na details zangu.
Yeah. Yeah.
Kumbe ni raya ya kawaida jo, iko Kayole jo.
Yeah. Mm.
Mm.
Kamwa jo nivutie ni jojo form ni gani? Jo niambia anything unataka kufanya na hii line, the primary number.
Mm. Ni ile raya.
Lazima ita approve.
Yeah.
Na mimi sina hizo details za primary number because si mimi na approve.
Yeah.
Alafu najua Safaricom ni zile za kama mnaelewana na hiyo raya ni mzuri, nikamwambia wacha nijaribu juu mimi ni mtu wa street.
Mm.
Nimuulize jua natakaje na mimi sababu from back
From back in the days.
Yeah, yeah.
in the days. Nimuulize unatakaje jo raya jo, una approve aje vitu zangu hivyo? Ama unangoja jo nikuwe na doko wa M-Pesa unifanye.
Yeah, yeah. Yeah.
Nikapiga simu kiraya.
Mm.
Wakanipatia hiyo detail, nikapiga simu kiraya. Krrrr.
Mm.
Hello.
Yeah.
Naongea na nani? Naongea na Francis.
Yeah.
Nikamwambia Francis mgani?
Yeah.
Kaniambia Francis mwenye line. Nikamwambia mimi ndio Francis nani jo?
Yeah.
Ati ai nini wewe? Kwani ujina huo? Mimi ni Francis jo.
Yeah.
Nikamwambia Buda jo. Please. Nikaanza mpaka kumbembeleza jo. Please jo.
Yeah.
Usiniibie jo.
I am me. I am me.
I am me jo. Ananiambia hapana, mimi ndio Francis. Hata nimetoka ku approve line saa hii.
You're trying to be me.
Eh. Eh.
Jo.
Yeah.
Ananitolea zile za Islando jo kiraya.
Yeah. Yeah.
Anaambia hizo ni details zangu jo.
Yeah.
Tafuta zako. Tafuta zako.
Kumbe ni raya inanimezea jo, najua mpaka ni rapture.
Yeah.
Ishatoa rapture ni nini sasa unajaribu kuleta hizo? Hautaki tu hustle.
Eh.
Nikamwambia mzee ya jo, sijakataa jo hustle lakini
Sina mimi.
sina mimi jo, you guy.
Eh.
You guy jo, raya jo tuleta nayo juu mbaya sana jo.
Eh. Yeah.
Tuleta nayo juu mbaya sana mpaka ikafika mahali jo nikaona nifike Kayole nini.
Mm.
Je, niambia mimi niko Kayole Masimba. Wewe ukiona una ubaya tembea jo, chukua forward. Unajua gari za Kayole ni forward.
Ukiona inakukera sana.
Eh. Chukua forward. Eh.
Ukiona inakuuma sana chukua forward tukutane Masimba.
Yeah.
Kaambia jo, mimi sina maneno jo, sikuji Masimba jo.
Eh, na si time yote hii time ile nabonga na wewe. Si the easier way I think time kayo ni kuinvolve makarao ama.
Si ndio? Si nikaiambia hivyo sasa.
Yeah. Mm.
Nikaambia mi usiporudisha details za ID yangu na naambia makarao.
Mm. Mm.
Si akanitolea sasa zile za kirasta.
Eh.
Ati sasa wewe ni mrasta na unakuwa Babylon, unataka kuingiza ma Babylon system. Kuja tumalizane kirasta. Nikamwambia mimi simalizani jo na wewe.
Alikuwa zile za why you bringing
Eh. Eh.
Babylon upon us?
Eh.
Ikaniletea hizo. Baba ni bring Babylon pona.
Yeah.
Nikamwambia mimi na bring Babylon. Nikabidi pia mimi niingie kwa kiras.
Eh.
Nikamwambia please Rasta man. Let go I man.
Let I and I go.
Let I and I go jo raya jo.
Yeah, yeah. So mkamalizaje hii story?
Hii story ilibidi niende mpaka tao kwa Safaricom.
Yeah.
Nikaenda mpaka tao kwa Safaricom, nikawambia kuna raya iko na my main details.
Mm. Mm. Yeah. He is me and I am not him.
He's me jo. He's me and I'm not. So wakajaribu hizo message zikaenda kwa hiyo raya, nikamwambia jaribini muone.
Eh. Yeah, yeah. Wakaidungia. Mm.
Hizo hawakuidungia.
Yeah.
Waliblock tu wakaniambia ningoje 6 months itakuwa imeisha.
Mm.
Na ikabidi nimedungia tu hiyo raya.
Oh. Right, eh.
Nikaambia jipatie miezi 2 jo.
Yeah.
Utajua vile kunaenda jo.
Oh, ukaitolea za ovyo.
Nikaitolea za ovyo, nikaambia sasa ndakama.
Eh, Masimba.
Ndakuja Masimba, unajua stage ya Kayole jo ni Lions jo.
Unicheki picha yake.
Ni concrete jungle.
Ni msee mnafanana.
Eh? I think ni msee tunafanana juu hata kubonga na bonga kama mimi. So I think alikuwa shakon wase na jina yangu.
Na jina yako. Jina the Rasta man.
Jo najua mpaka jina ya mother. Jo. So unajua jina yangu ya mwisho ni ya Mokoro jo, you guy.
Oh.
Lakini Rapture,
Okay.
Huh?
time yako, you did time, eh?
Mm?
Yeah, you did time.
Mm.
Yeah.
Mm.
Uli clear details zako zote huko.
Ah, huko hivyo sasa unajua kuclear inakwanga ni makarao ndio wana clear.
Maybe is your friend from there.
Huh?
Yeah?
Ah, zi.
Yeah.
Huko hiyo time I think hakukuwa bado na hizo ma mobile numbers. Zilikuwa kitambo. But mile tunajua.
Siku ni ID.
Huh? ID.
Yeah.
Siku clear jo. Sijui alitoa wapi ID namba yangu. Sijui alitoa wapi.
Babylon system.
Lakini ni Babylon system jo, you guy jo.
Sasa uko sasa hizi.
Asa niko fiti na ngoja 6 months watakuwa shamalizana naye.
Kwanza kabla tuendelee, nimekumbuka kitu moja jo, nilisahau kusema jo. Hii segment ya kwanza iko sponsored na msanajiita Okeno Moranga. Na juu ya Okeno Moranga hizi story tunazichambua kama karanga. So Okeno Moranga ame break the record as the first guy to sponsor kwa
Yeah. Pull up,
Big up, big
the
pull up.
up, big up Moranga.
weekend update. Na Okeno Moranga iko kwa masai za Colorado, unajua nakuaga Colorado, masai za US. Alafu unajua ikanikumbusha mi waga ni msi usikizaga rap ya US. So nakumbuka I think ilikuwa last week hivi, Mr. Ian hapa, hata I think hiyo ulikuwa. So nilikuwa na test to speaker fulani mpya. So nilikuwa nazitest.
Rapture alikuwa amekatika.
Nilikuwa nazitest na ngoma ya Jay-Z. So Jay-Z waga na hii ngoma inaitwa A Week Ago. Alafu kwa A Week Ago Jay-Z waga na bonga juu ya best yake walikuwa wanauza drugs pamoja. Alafu after kuuza drugs pamoja kamseka kashikwa. Makarao akatokea and he was not quick enough to jump over the hedges with me. So unajua. So msee akashikwa.
Yeah.
Unasikia ule Jay-Z anajichocha. So kitu ni bamba kwa hii ngoma, kuna kwa verse 3 usikie vile Jay-Z hujichocha. Jay-Z husemaga the lawyer I retained says you've been leaking some things. Unajua?
Ah.
So inamaanisha ira yeye inaimba jo. Imeshikwa inaimba. Na kuimba tumaanisha ati inamaanisha ina snitch.
Oh.
Alafu ikafanya vile wewe ulikuwa unabonga juu ya msee kusema haujinauo. Nika notice jo, mimi najinauo jo.
Unajina huo? No.
Mi nikiwa tegi Rapture, tuingie kwa noma. Mi have been leaking some things jo. Mi siwezi ngoja kufinywa. Yaani unajua ati karao nikujie.
Eh?
Yeah. Of course you'll be the nigga who failed to jump over the hedges.
Ati si ndio jo? Jo, I'm fat jo. Neza try kunini?
Yeah. You can't move two blocks.
Si ndio jo? Rapture.
You guy unaimba kuimba?
Mi naimba jo.
Ai.
Mi kabla hata nifinywe.
Eh.
Ati oh, takufinya makende.
Eh.
Hata hakuna haja nifinye. Unataka kujua nini?
Eh.
Anaitwa Rapture Scientist.
Eh.
Anakuanga na show pale Hot 96 kutoka saa 1 hadi saa 4.
Saa moja.
Eh.
Akicheza reggae anasemanga Babylon, anamaanisha polisi.
Eh.
Alafu yeah, apart from hapo hata YouTube utampata.
Akona look like Kayole.
Ana page inaitwa Just Rapture.
Eh.
Yuko hapo. Anaongea na watu wa reggae, unajua wale watu wa bangi kabisa.
Eh.
You guy have been leaking some things you guy.
That's good.
Eh.
You be cooperating.
Yeah, jo. So Ian, unaweza leak some things ama would you be leaking some things?
Nani? I leaking or be spilling.
Yeah. Jo, leaking ni pole pole.
Hey, yeah.
Eh.
Spilling ni namwaga yote.
Ai, mpaka they would arrest me for spilling too much. Mpaka yeah, I'll be even go to some crimes zenye iko involved na hiyo.
Yeah. Just to save your ass.
Iko like, I this date does correspond.
Yeah. Yeah.
Mr. Ian, I was just saying that in case mshiki uneiba mwingi.
Yeah, so acha tuulize, unajua there's only one person here who's done time. So you guy come to a shadow time.
Ah, you guy
Kitu uko na two people who'd be leaking some things. Una feel aje?
acha tu mimi niseme tu kiraya.
Yeah.
Mi naweza jikausha tu kama ni plies tu nipite nayo because shida ni ati ukiongea bado unaendaga jela.
Yeah. Yeah.
Si ati unaendaga home.
Yeah. Lakini unajua inapunguza sentence jo.
Wanakuambiaga inapunguza sentence jo, lakini ukifika huko hivyo rea zitakuwa ndio rea imefika jo.
Yeah. Alikuwa anaimba.
Huyu alikuwa anaimba jo.
Yeah.
Ndio unaweza kaa mwaka mmoja ila yake miaka 10, lakini hiyo mwaka mmoja hiyo guy.
Yeah. Lakini sasa unataka kutudanganya. Labda unataka kutudanganya ungekuwa umezaliwa US. Brooklyn.
Yeah.
Najua. Marcy Projects kule Jay-Z anatoka.
Yeah.
Alafu we na Jay-Z. Like ulishikwa na noma fulani.
Yeah.
Haungeimba?
Ah, kama ni Jay-Z mi naimba mbaya. Unajua Jay-Z mi nataka azame nibaki na Beyonce. Hiyo hata before hata waseme anything. NYPD, I want to say something. There's a guy called Carter.
I have some information.
Hey, this guy can Carter you.
Kata.
Hey, alafu niko kwa Beyonce, don't worry, you won't suffer.
I'll be there for you.
I'll be there for you. Huku hivi naingiza Jay-Z ndani mbaya.
Nasikia ile I'll be there for you.
Ah, si ndio jo.
When the rain starts shining.
Shika Beyonce mkono jo, you guy jo.
Yeah.
Beyonce unajua itakuwa no less jo.
Yeah.
Naambia you will be no all.
Ati no less. Are you no less?
Ni Knowles.
No less jo.
Yeah, Knowles ndio no less jo.
Hmm? Eh, ni no less. You guy cheza chini ni no less. Eh, namuda tu, no less, how you doing?
Yeah, you'll know more.
Jay-Z is here no more, eh?
Hiyo ni jina ya budake kwanza. Hiyo ni jina ya budake jo. Hiyo Knowles.
You guys lazima umuite hivyo ndio akuheshimu jo.
Yeah. So unaweza snitch jo useme vile mkiwa ghetto mlikuwa mnauza.
Ah, Jay-Z naye. Hey, Jay-Z nampeana on the spot. NYP asi ngoja hata kuitwa.
Yeah.
Ah, ni kiraya jo, niko kwa OB jo.
Yeah.
Where is detective?
Wako na OB huko.
Yeah.
Where is detective? I just want the detective.
Yeah.
I don't want OB police.
US anashinda hii OB ni nini?
OB ni nini?
Yeah.
Yeah.
Si OB hakunaga OB US.
I don't think he got OB, I think ni Brito.
You guy cheza chini. Eh?
Vitu mob zile tuko nazo ni Brito. 'Cause OB inakuwaga what book?
Occurrence book.
Occurrence book.
Occurrence book. Yeah, I think hiyo ni it's such a British thing.
Mm.
Na vitu zetu mobwaga ni Brito. So of course pale utaenda kwa reception ya makarao. Alafu of course utatoka utabonga na detective. Na most probably ni kama Jay-Z alicatch bodies. 'Cause unajua US ka ulicatch a body, unajua hiyo kucatch a body I think ni kudedishana jo.
Mm.
I hope sijachoma picha. Kwa ulidedishana kunaga ile statute of limitations.
Mm.
So inamaanisha kama Jay-Z vile saizi ni kibilionea kali waidedishana 1986 bado anaweza enda jela juu ya crime.
Mm.
The only thing hawezi enda jela juu yake ni drugs. 'Cause alishaacha. So hata kama ukiprove sijui 1920 alikuwa anauza drugs, saizi unajua ashaiosha hiyo statute, I think ishapita.
Mm.
Lakini ya mwili haipitagi.
Hakunaga?
Yeah.
Oh, mi jo hapo naweza snitch kwa Jay-Z you guy.
Yeah.
Kwanza vile Beyonce sana una siku hizi amekomaa.
Yeah.
Wajua ile siku alikuwa kadema angesumbua sumbua. Unajua sahii ni kamadha jo.
Yeah.
Nakaambia mi ndalea.
Kanoles.
Ni nini Beyonce? Blue Ivy sitashindwa kulea. Unaambia Blue Ivy don't worry.
I'm your dad.
Hana twins. Mother of ni three.
Yeah. Watu hii ni watatu.
How many twins?
Mm.
Kuna matwins.
Mother of three.
Ah.
Kuna matwins alafu kuna yeah.
Oh, Blue Ivy bado kako, si ndio?
Mm.
Mm.
Yeah, Blue Ivy bado iko.
Eh.
Blue Ivy ndio firstborn, unajua.
Eh.
Yeah. But hiyo story nilikuwa nasema tu hiyo story ya Jay-Z ya I had like you've been leaking some things.
Eh.
Mi na leak some things tu.
Mm.
Mm.
Siko ubaya lakini kwa sababu unajua
Mm.
Mm.
si uifanyaga inakaa ni kama ati niende jela ndio msichukue mimi ni mtiaji.
Mm.
Niko na life moja.
Mm.
Life moja, si ndio?
Mm.
Hii life moja nikisnitch maybe naweza end up nikiwa free.
Yeah.
Nikiwa free kama uko na passport ya US unaweza panda tu ndege uende kuanza kuishi Brito ama uende hapa Kenya kuishi.
Mm.
Unafikiri raia ya Brooklyn ya street itatumana kutoka streets kuja udedishiwe Kenya?
Z.
Mm.
Unacheki?
Mm.
Kuzile ni raia zinajuaga US world inaanza na inaishia na US. Unacheki hata ile design games zina happen to US kama NBA.
Mm.
Mm.
Inakuwaga the world champions.
Baseball.
Yeah.
Mm.
Like fucking
Baseball world champions.
Mm.
baseball. Yeah.
NFL world champions.
Yeah.
Mm.
Unacheki? So unajua ile ni world yao.
Mm.
So mi naweza leak some things juu alafu kama uishi tu Afrika
Mm.
Deal na floods later.
vizuri jo. Yeah, jo.
Mm.
Akina Hurricane Ian nazisikia tu nikiwa Nairobi jo.
That's me leaking some things.
Ona si ndio jo? Ai, so hapo inaweza kuwa nini? Alafu unajua pia inakuonyesha hii thug rap ya Kenya naichukuagaje?
Yeah.
Kuna so rap kama thugs saa zingine.
Kuna hii ngoma kali sana na I think tulimention. Kuna ngoma ya Trio Mio, Trio na Scar Buda.
Na Scar. Hizo raia zimeanza kusema ati I sound like Scar.
Yeah. Kuna rais kwanza kuenjoy hivyo.
Yeye unaona raia kaa nne.
Yeah, je. Lakini sasa unajua, raya Babylon. So ase, unajua nini juu kina Scar, kina Wakadinali?
Wacha niseme tu, najua tu ni raha za kawaida zenye zinajua hapa hivi Kenya makarao watambui jo ni kurap jo.
Yeah. Yeah.
Kama kuna wizi Kayole and then uanze, unajua hapa Kayole tunaiba, utakuta tu kwa keja jo kila.
Hata jua ni art.
Ai, akwambia sasa unajua ile kitu iko. Hatuta investigate sana. Utatupatia tu ile kitu uliiba, alafu utarudi mahali penye uko. Juu unajua hapa si kama juu guy.
Yeah.
Hapa si kama juu.
Yeah, yeah.
Majuu unajua kuna tu freedom twingine.
Hakuna watu wa
Vile umesema huwezi enda jela juu ya drugs, juu bla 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 vitu kama hizo.
Yeah, yeah, yeah.
Kenya, makara wa Kenya unajua kunaga investigation jo kiraya. Wakisikia tu anything, ai, you guy jo unazama jo.
Yeah, yeah. Lakini nuka ni ulikuwa unatupatia hii story. Kuna msee alikuwa anatupatia story ya vile Wakadinali wakiperform, vile uperform wase wengi.
Yeah.
Tushaienda pale wakakazi wa kuingia.
Kile Wu-Tang style.
Ilikuwa
Hey, yeah.
wewe? Oh, oh.
Kuna raya yangu fulani. Hiyo raya ni weida. Kwa club fulani hizi raya ziliitwa jo.
Yeah.
Sasa ilikuwa ananiambia jo, unajua hii raya ni kamloya fulani jo. The only thing anajua ni kuinua chuma na kublock raya kwa mlango.
Kuinua.
Sasa niambia, unajua kuna siku fulani yani wameleta vijana wa Katinali, nashindwa Katinali nini? Naona tu kwa posta ya macho Katinali Katinali. Nakafikiria ni kanisa, kumbe nikangoja tu.
Yeah.
Sasa kufika hiyo siku naona vijana kama 10 kwanza wamekuja, mmoja anakaa mwizi, nikasema wewe usijaribu kuingia hapa. Raia ikawafreeze hapo kwa mlango.
Eh.
Ikasema mtu akiingia hapa anaenda ndani. Alafu unajua inakuanga na kasela hapo hivyo. Hiyo raia hujichocha.
Eh.
Inajichochaga.
Eh.
Unajua iko paka na nini? Iko paka na chain apparently.
Yeah.
Iko na chain za makarao jo you guy.
Na nikawaida,
Like
Na nikawaida jo.
na nika bouncer.
Na nikabounce jo.
Yeah.
Nikapika mmoja pingu nikatupa nyuma.
Eh.
that Leicester Scar.
Ndio sasa wakapigia manager wakasema hao ndio wana perform wenye umekataza kuingia.
Eh. Oh.
Sasa sisi anasema walikuwa raya kaa mbao.
Eh, eh.
So ikaenda pale ikauliza, sasa wakati nali ni mkani tumwachilie? Wakasema ni hao wote.
Hii kisikia jina Wakadinali na jani msee mmoja.
Ilikuwa nafikiri ni msee mmoja. Sasa ikabidi iende pale kwa stage mahali penye walikuwa. Inasema hizi raya zilikuwa mingi kwa stage mpaka huwezi jua ni nani ndiye anaroga, nani ndiye arogi.
Yeah. Yeah. Eh.
Wao watu wanaweza ipa simu. Yaani vile walikuwa naimba nilikuwa nimeweka tu macho kwa mkono yao wote. Sababu mmoja angejaribu kugusa simu hai.
Eh.
Alafu unajua hizo mstari zao ni za kithag.
Yeah.
Na ile yani ya kudeal na mathags.
Yes, you yeah. Unaona wamejileta.
Wamejileta jo.
Na wako kwa stage wana they are confessing to their crimes.
Wana confess jo you guys.
Yeah.
Alafu unajua hizi raya kama kawaida jo hazitambui jo kama ni gangster rap.
Yeah, yeah, najuaga.
Na zinajua uko serious.
Najuaga hiyo story jo, azichukuagi nini jo. But sasa tukibonga tukikeep it gangster still yani. Vile tumesema hii segment ni ya Okeno Moranga. Na Okeno Moranga unajua alikuwaga nini? I don't know kama bado yuko military. Bado yuko military. Yuko military ya US. But sasa wacha tubonge juu ya military ya UG. Ang'eyo ni awuoyo taka taka, nyako atemo mana pakia paka.